Haji Manara Bugatti na mke wake Zaiylissa wako nje ya Tanzania ambako wamekwenda kwa ajili ya kutembelea nchi tofauti tofauti. Niliona wamekwenda Belgium ama Ubelgiji, lakini pia wakaenda Ujerumani na sasa hivi wako Sweden kwenye mji wa Stockholm. So video nyingi sana wanaposti huko mtandaoni kuonyesha namna ambavyo wanaenjoy kula good time nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo ni mwendo tu wa kula bata. Kuna moja ya video Haji Manara aliandika, tua la dunia, ewa tumetoka Munchen kwa wakoloni wetu Germany, now tupo kwa our friends Stockholm, Sweden. Hapa kuna wabongo wengi mno tumekuja kuwazuru for few days. So anasema kuna Watanzania wengi wamekwenda kuwatembelea hapo Sweden. Kwenye post nyingine ambayo ameiweka dakika chache zilizopita, aliweka picha ya zamani ya Zaiylissa akiwa mdogo, alafu akaweka pia na picha ya sasa ya Zaiylissa. And then akaandika, nani ajuaye kesho yake? Miaka kadhaa nyuma mke wangu kipenzi akiwa amebeba mtoto wa sista yake ambaye naye anaitwa Zainabu kama yeye, na kwa sasa anaishi hapa Sweden. Hii picha ilikuwa kwao Mbagala, vumbi hadi nimeogopa. Imagine being us. Kwa sasa wapo Stockholm na dunia ipo kiganjani mwake. So ni mikwara na tambo za Haji Manara, namna ambavyo anamlisha ama anampa good time mke wake. Kwenye comments hapo watu kama kawaida hawaishi uchokozi. Kuna huyu mmoja akaandika, Dulla Makabila asingeweza hii life. Wengi of course watamzungumzia Dula kwa sababu Dula ndiye aliyemuoa Zaiylissa kabla ya Haji Manara. Huyu mmoja ameandika, toka mtoto unaonekana msemaji. Mwingine kaandika, wana Simba saa 8 tunashukisha mashine, wewe endelea kuhangaika huko na mwanamke, sisi tuachie soka. Mwingine ameandika, weupe kumbe ni wadukani tu. Mwingine kaandika, semaji naona kama siku haziendi. Mwingine kaandika, hakika hakuna ajuaye kesho yake bro na Wizo mmejaa kwenye kopa langu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments waki react kutokana na hizi video ambazo Haji Manara anaziposti kuonyesha namna ambavyo anampa raha mke wake huko nje ya Afrika. So wapo huko karibia mwezi sasa hivi nafikiri na zaidi kama sijakosea, kwa sababu ni muda kidogo nimeanza kuona wakishare hizo, wamesafiri, wako pale, wanaenda nchi hii nchi nyingine, maisha mazuri, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Make sure umetembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get